Naam, na sasa tunaenda pambano la sita ambalo ni Dennis Steven mwenye uzito wa kilo 64, ambaye anatoka Aman Shaolin Wushu Club anapambana na Omar Kiyoko, yeye anatoka Ngwaya Club. Referee atakuwa Abdalla Nemeko, judges watakuwa Anthony Ruta, Zamir Mpendu na William Ephraim. Naam, na huyu ndio Dennis Steven, futi 5, kilo 64, hana pambano lolote ambayo amecheza, umri wake ni miaka 26. Kwenye ligi hii kama unavyofahamu kwamba sasa wapo wengine ambao hawajawahi kupigana kabisa, hawajapata nafasi hizo, na bila shaka tutaweza kuona kile ambacho tunataraji kukiona. Na
Dennis Steven huyo ndio anaingia ulingoni
Steven ndio atakuwa wa kwanza kuingia na anaenda kona ya blue kwa siku hii ya leo. Dennis Steven yeye anaenda kwenye kona ya upande blue akimsubiri mpinzani wake Omar Kiyoko.
Limited dhidi ya Azam TV wakiwa wanashirikiana kwa pamoja kutuletea burudani hii ya aina yake. Huyo ni kutoka Red Corner Dennis Steven.
Dennis Steven yuko kona nyekundu akimsubiri Kioko.
Kutoka Blue Corner, kutoka Blue Corner namleta kwenu mtoto wa Mbagala, anapenda kujiita yeye ninja. Yeye ni Omari Kiyoko. Omari Kiyoko ana uzito wa 62, lakini kwa Dennis Steven ana uzito wa 64.1.
Haya, Kioko huyo na Dennis Steven. Kwa macho ya kawaida tu kuangalia, kwa macho ambayo unaweza kuangalia tu unaweza kuona wanafanana vitu vingi tu hawa kwa jicho la kuangalia la kawaida.
Ni muda sasa wa kumsikiliza referees.
Ya, na ni kweli Patrick, lakini kwa pia kwa kila tukiangalia kwamba inaonekana kwamba
Haya, tumsikie jaji akisema.
Nadhani sheria mnafahamu.
Referee,
Hapa tunakumbushana tu, usitumie viwiko, mtu usikumbatiane zaidi ya pili, usimkumbatiane mtu akampiga kifua. Tumeelewana eh? Nenda kwenye kona zenu.
Viko tu ndio vimekatazwa. Ulikuwa unazungumza hapa kabla tujaenda kwa referee.
anasema kwa jinsi unavyowatizama nao inaonekana kwamba kila mmoja ana usongo na mwenzie.
Raundi ya kwanza inaenda kuanza, second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Sasa sijajua nini kitaanza raundi ya kwanza, maana ndio inakuwa raundi ile kwamba nataka nikujue wewe ukoje, wanaweza kukurupuana hapa ringi ikaanza kutikisika.
Haya, manake ukiwaangalia sasa siamini kama hapa tutakuwa tuna movie. Mimi hapa naona kuna pambano, sijui kama kuna movie hapa kati ya Dennis Steven ambaye yeye ukiweza kuchungulia ndio mwenye nywele ambaye amekata, unasema marine cut. Mpinzani wake amesokota nywele kwa juu, ambaye huyu ni Omar Kiyoko. Omar Kiyoko anarusha teke nzuri hapa.
Yani Patrick Kiyoko kwa Kijapani kuna teke linaitwa Yoko Geri. Sasa nafikiri Chikiyoko itakuwa na umaarufu wa mazoezini, kuna kitu anapenda kukitumia, ndio maana amempa Kiyoko. Na tunachokiona ni piga na kupiga inaanza. Nguvu kwa nguvu. Sikuogopi, huniogopi. Nguvu kwa nguvu.
Tuonyeshane umwamba, tuonyeshane umwamba, njoo hapa.
Lete nilete.
Haya, break. Hiyo ni referee anasema hapa Abdalla Neneko kwamba achianeni, anzeni tena. Shughuli kweli kweli hapa, lakini ngumi zimekuwa nyingi, bado sijaona teke zaidi ya ile yoko iliyorushwa ya kwanza.
Safi. Safi bado. Yes, Patrick, utulivu umekuwa ni mdogo kwamba kila mmoja na hasira mwenzie. Na Dennis anajaribu kuinama ovyo, ni hatari kwa ni Kioko anajaribu kuinama ovyo, si nzuri sana kwa mchezo wa mateke, sababu unapopiga low kick unaweza kukutana na kichwa.
Ni Kioko huyu. Kioko ndio namuona anaenda chini
Safi safi, vifuto tunaviona. Safi, ingia ndani, sogea mbele, kaendelee kupiga, lakini tayari kuna
na ukiangalia tayari kwenye upande wa jicho la kulia la Dennis amevimba, kashavimba kwenye kulia.
huyu ni Dennis, kuna injury tayari, kishavimba, hatujajua ni vifuti. Sasa tunachokifanya Patrick, unatakiwa utumie nafasi ile ile pale pale kwenye jicho, kapiga mpaka papasuke pale. Damu zinapokuwa nyingi, refa anakata pambano. Sasa usimtizame tu hapa, si tumekuja uwanjani bwana kwenye vita.
Ndio
Dennis tayari ana uvimbe kwenye jicho. Sasa Kioko naye bado, Kioko Patrick Kioko anainama, anakwepa ngumi, anainama sana kwenye magoti ya Dennis. Sijajua tatizo liko wapi.
hapa zimepigwa mfululizo kweli kweli.
Bado piga na kupiga. Yaani inaitwa mwehu mwehu mwenyewe, sikuogopi unaogopi. Piga na kupiga. Bado sasa tunaanza kuona, tunaanza mwehu mwehu mwenyewe, yaani uniambii kitu.
Hamisi Motai anakuambia mwehu mwehu mwenyewe, sikuogopi sikuogopi.
Fresh tu wewe, kama wewe unilishi na mimi pia sikulishi. Sasa tuna Sasa tunachojaribu kukiona tayari wanaanza kuangaliana.
Haya, Na utaweza kuangalia, utaweza kuona kati zile baadaye, lakini inaonekana kabisa
Wanaanza kuangaliana. Safi.
Dennis anataka kumaliza.
Safi. Wey! Safi. Ni mzuka huo, unakuwa ni mzuka.
Ana mzuka mkubwa na referee anamwambia hapana, sheria haiko hivyo.
Yes, unakuwa.
Haya, futa, ulidondoka hapo.
Hii ni mbaya kwa Dennis.
Dennis ile
Anaweza kakatwa pointi baadaye, ni si nzuri sana. Ajibalance hasira zake, au ni mchezo una sheria kama mchezo mwingine.
nadhani ile nundu tu imemfanya achanganyikiwe na anataka amalize kabla hajapata madhara kwenye nundu ya upande, jicho la upande wa kulia.
Inamchanganya kidogo. Maana Patrick, raundi ya kwanza tunaondoka nundu, sio swala dogo unajua.
Naam, lakini naona hii pambano limechangamka, ni kama vile wamekuja wote kwa kasi moja.
Nilisema mwanzo mimi kwa jinsi ninavyoona kwamba kila mmoja ana usongo na mwenzie. Na tukiangalia ni underground, kila mmoja anatafuta nafasi nzuri ya kufika mbali kimchezo wa kickboxing. Sasa Kioko bado ana nafasi nzuri, Dennis pia bado ana nafasi nzuri. Ila tunajaribu kumwangalia Dennis tayari ana tatizo kwenye jicho, hasa hatujajua kwa huko mbele itakuwaje.
Lakini yeye ndo alipiga vifuti vizuri.
Alipiga, sijajua ile jicho kaumia vipi. Tunajaribu kuangalia kwenye
Nadhani kwenye zile ngumi za mwanzo alizokuwa ameachia kila mmoja uso wake.
yes, labda.
Ni upande wa red corner ndio jicho ambalo linaonekana limevimba kabisa kwa upande wa kulia, upande wake wa kulia
Yeah, Patrick nimeona. Nimeona wamegongana vichwa.
wamegongana vichwa.
Yes, wamegongana vichwa, ni katika kuvamiana, wamegongana vichwa. Sasa kama ataendelea kuvamiana, wakizidi kugongana, ina maana anaweza kupata cutting sehemu ya kwenye jicho lake. Raundi ya pili ya mchezo, Dennis dhidi ya Kioko, kazi inaendelea. Kazi inaendelea.
Haya, shughuli hiyo tuone sasa nani anafanya nini.
Safi
Na Hamisi amezungumza tokea mwanzo hapa kwamba wanapigana, kuna vitu vingine vinaonekana, lakini kuna sehemu nyingine tumbo haionekani ikipigwa, lakini pia kuna maeneo ambayo mtu anakubali kabisa kuingia kwenye kifuti lakini hapatwi.
kabisa. Lakini vifuti pia havipigiki. Hatujajua tatizo liko wapi. Huenda wao ndio wanaona tatizo, sisi hatulioni. Bado piga na kupige, weka tuweke, inaitwa safi. Targeting Kioko.
Kioko kimerushwa kile lakini kimepita.
Hebu nimesema Patrick, huyu Yoko huyu itakuwa kuna kitu mpaka umuite Kioko. Sababu Yoko ni aina fulani ya mateke ya Kijapani. Sasa inaonekana naye mateke anatumia vizuri, ndio maana ameita Kioko. Bado ana nafasi nzuri. Kioko ana nafasi nzuri, ila anatumia nguvu nyingi sana kuliko akili.
Na inabidi Yoko ajiangalie kwa sababu nimeona Dennis anatafuta sana kila kinama, anatafuta kupiga kifuti.
Yes. Na timing imekuwa mbaya sasa.
Anatafuta mno, timing imekuwa mbaya, lakini unamwangalia concentration yake imejaa pale.
Lakini kama timing itakuwa nzuri, Sasa Kioko naye asipagawe na kelele za mashabiki zikamvimbisha kichwa. Atulie, angalia anachokifanya. Pale yuko peke yake. Unajua Patrick, huu mchezo wa kickboxing kiukweli unatakiwa uwe uhuru. Unatakiwa uwe uhuru. Usimwige mchezo anapopiga wenzio na wewe ukamwiga, hapana. Cheza mchezo wako uliofundishwa kutoka kwa mwalimu wako.
Ndio.
Sasa bado Dennis, ngumi zinakuwa nyingi, mateke yamekuwa madogo. Kioko, onyesha yoko zako bwana. Kionyesha yoko tuzione hapa Kioko.
Lakini sasa paka kinachofurahisha ni kwamba bado hawajakata upepo, ila nauona kwa Kioko kama upepo unapungua.
Kioko, yes.
Upepo unapungua.
Kwa Kioko tayari.
Na Dennis anapiga kweli kwa Kioko kama anayumba.
Dennis anasonga mbele.
Na baada hajatumia nafasi ya lile jicho ambalo
Dennis anasonga bado. Sasa sijajua labda halioni au labda ndo hajaweza tu kutumia nafasi hiyo, lakini Kioko, we weka. We, Dennis, Dennis safi.
Dennis anaonekana kaona kitu. Dennis ameona kitu.
Dennis twende. Twende Dennis.
Kioko yuko hoi. Kioko yuko hoi.
Kioko tayari anaanza kusarenda.
Kioko yuko hoi.
Twende Dennis, hali mbaya, hali mbaya kwa Kioko.
Kioko yuko mbaya kabisa.
Twende Dennis, anascore Dennis vizuri.
Kioko yuko mbaya. Hii ni refa ataokoa.
Refa anaweza akakata pambano tayari.
Taulo imerushwa kutoka kona ya Kioko.
Knockout. Ni knockout.
Imerushwa kutoka kona ya Kioko. Refa alikuwa anaelekea kabisa kuvunja pambano, lakini kona yake nayo ikawahi pale pale.
Ni kweli. Imeona mapema kabla ya refa kwa sababu
Refa alikuwa anaelekea kuvunja, kona imerusha taulo kwamba basi bondia wetu imeshindikana.
lakini wao mbona hata usituulie mtu wetu wewe.
Naam. Na kweli unachokitegemea wakati mwingine sicho kinachojitokeza, na bila shaka hamna kitu cha kuokota hapa.
Huu ni kabisa kabisa Patrick.
Hii ndo naambiwa Abdalla Neneko huaga hapendi muda wa kupoteza. Neneko, referee Abdalla Neneko huwa hapendi muda wa kupoteza. Na naona Dennis mkewe kaenda pale. Nafikiri ndio yule alikuja na mtoto mdogo, tukanauliza nani amekuja na mtoto humu ndani? Ni Dennis huyo. Haya. Bila shaka ile halina muda mrefu, Masudi Lienye atakuwa hapa kwa sababu halina maelezo hili. Tayari taulo imerushwa, ina maana pambano imekwisha. Tumsikie sasa MC akija na maelezo.
Usiku wa leo bwana, ilionekana namna gani ambavyo mabondia walikuwa wamejiandaa Kweli kweli tumetazama mapambano matano, hatukupata KO hata moja. Usiku wa leo ndio usiku ambayo tumepata KO kwa mara. KO hii imepatikana dakika ya pili na sekunde ya 20 kwa ushindi wa technical KO kutoka Red Corner, Dennis Steven. Dennis Steven usiku wa leo anatupa burudani ya aina yake kwa technical knockout akimpiga Omari Kiyoko.